Tusiongee kiholela holela tukisema maneno ya ujinga, kwa maana maneno tunayotamka yaweza haribu pakubwa sana, ila tuchunguze maneno tunayonena, yani yawe ya kujenga watu imani na kumtukuza Mungu kila wakati. Tusiongee kiholela holela tukisema maneno ya ujinga, kwa maana maneno tunayotamka yaweza haribu pakubwa sana, ila tuchunguze maneno tunayonena, yani yawe ya kujenga watu imani na kumtukuza Mungu kila wakati. Maneno tumesema hapo awali imeharibu hata mahusiano yetu na familia zetu na hata marafiki zetu. Wametuchukia kwa kuwa maneno zetu ziliwaharibia maisha. Basi Wakristo tubadilishe mienendo na tabia ya kuporomosha kila wakati. Maneno tumesema hapo awali imeharibu hata mahusiano yetu na familia zetu na hata marafiki zetu. Wametuchukia kwa kuwa maneno zetu ziliwaharibia maisha. Basi Wakristo tubadilishe mienendo na tabia ya kuporomosha kila wakati.
Tuseme maneno yanayotoka kwa Mungu, yanayosaidia kwa kufunza, kuwaonya watu makosa yao, kuwaongoza watu kwa njia ya haki. Basi kwa maneno zetu wawe kamili na wapate kutenda kila kazi njema. Tuseme maneno yanayotoka kwa Mungu, yanayosaidia kwa kufunza, kuwaonya watu makosa yao, kuwaongoza watu kwa njia ya haki. Basi kwa maneno zetu wawe kamili na wapate kutenda kila kazi njema.
Maneno tumesema hapo awali imeharibu hata mahusiano yetu na familia zetu na hata marafiki zetu. Wametuchukia kwa kuwa maneno zetu ziliwaharibia maisha. Basi Wakristo tubadilishe mienendo na tabia ya kuporomosha kila wakati. Maneno tumesema hapo awali imeharibu hata mahusiano yetu na familia zetu na hata marafiki zetu. Wametuchukia kwa kuwa maneno zetu ziliwaharibia maisha. Basi Wakristo tubadilishe mienendo na tabia ya kuporomosha kila wakati. Maneno tumesema hapo awali imeharibu hata mahusiano yetu na familia zetu na hata marafiki zetu. Wametuchukia kwa kuwa maneno zetu ziliwaharibia maisha. Basi Wakristo tubadilishe mienendo na tabia ya kuporomosha kila wakati. Maneno tumesema hapo awali imeharibu hata mahusiano yetu na familia zetu na hata marafiki zetu. Wametuchukia kwa kuwa maneno zetu ziliwaharibia maisha. Basi Wakristo tubadilishe mienendo na tabia ya kuporomosha kila wakati.